Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Leo tariki 22 mwezi wa 4 2026. Leo ni siku nzuri sana. Leo ni siku ya kutoa zawadi kwa washindani wetu wa Qur'an ambao waliweza kufaulu, na tayari majaji wameshawasili, Sheikh Majaliwa Uthman na hata kiongozi wa msabaka huyu Sheikh Zuberi Bizimana kisha wasili, na hata ndugu yetu Kudra kisha wasili, na tayari wana wa habari wa kameramen wetu tayari wameshawasili. TV zote zikiwa hapa, Tawakkul TV ikiwa hapa, Shamsuddin ikiwa hapa, Nadhuda TV ikiwa hapa, Zalzala TV ikiwa hapa, Istiqama TV ikiwa hapa, na Abdijoni TV ikiwa hapa, Bambara TV ikiwa hapa, na zinginezo zote nyingi ambazo ziliweza kupeperusha matangazo haya ya musabaka wa Qur'an nchini Burundi. Ni awamu ya sita na tayari tumemaliza, na hivi sasa masha Allah ni muda wa kuwakabidhi zawadi zao washindani wetu, na masha Allah tutamwanzia mshindani wetu wa tano na hadi wa nne, wa tatu, wa pili hadi wa kwanza. Masha Allah, zawadi zimetoka na wameweza kufurahi washindani wetu wote. Tayari na hata wafadhili wetu waliweza kutufadhili, mama zetu, dada zetu, yani Hajati Kito na Hajati Aisha ni mmoja miongoni mwa wafadhili huyu wa musabaka wa awamu ya sita, na shukrani zetu ziwaendee Friends Ser ambao wameweza kusimamia masuala haya. Si mara kwanza wanayafanya katika nchi ya Burundi, kama tulivyosema mwanzoni, yani huyu ni msimu wa sita, na tunazipeperusha salamu zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah, tunakuomba kwa huruma wako, weka baraka ndani ya mashindano haya ya Qur'ani nchini Burundi, na wape baraka wale ambao waliweza kuikaa chini na kufikiria matokeo haya au kuweza kufikiria haflati hizi za musabaka wa Qur'ani nchini Burundi. Ni Friends Ser, na hatuwezi tukawasahau wakishirikiana na Halaka School na hata pia mama zetu ambao waliweza kuweka nguvu zao katika mashindano haya ya Qur'ani nchini Burundi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba tuweze ya Allah, tunakuomba utuwezeshe mwaka kesho tuweze kuparticipe au tuweze kukutana tena katika msimu wa saba wa Qur'ani nchini Burundi. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba uweke nuru katika vijana wetu ambao waliweza kuhifadhi Qur'an, dada zetu ambao waliweza kuhifadhi Qur'an nchini Burundi. Ilikuwa ni furaha, Burundi nzima ilikuwa ni furaha ya mashindano haya ya Qur'an, na tayari wameanza kupokea zawadi zao. Wa kwanza tayari amepata milioni 15. Huyu ni mshindi wetu wa Qur'ani mwaka huyu awamu ya sita nchini Burundi, amepata milioni zake 15 tayari, alhamdulillah. Na hata wa pili kajinyakulia milioni zake 7, na hata watatu na wanne na watano. Mwenyezi Mungu weka baraka jambo hili liweze kuendelea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.